Wana Yanga wote naomba mnisikie na mpige makofi. Mguu mmoja. Subiri. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Hiyo inajulikana. Narudia tena. Kwa akili yangu timamu tumeshapima. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba.
Mguu mmoja
wa Aziz Ki wa kushoto. Wana Yanga wote pigeni makofi, leo tunashinda mechi hii. Mzomeni Simba kesho anawekwa Jumapili.
Anawekwa.
Kesho Simba anawekwa. Simba sio timu. Hata hawa mashangingi wanaokata viuno, hawa mashangingi wanawake wakivaa pensi Simba anamweka. Simba hata kandondo kapo anamweka. Kwanza Sako, nataka niwaambieni Sako tomboi. Sako tomboi. Naongea ukweli. Mungu nakuomba uliomba mbingu na ardhi, Manula awe kipofu.
Kwa nini?
Washabiki wa Simba wote wafariki. Simba kuna mshabiki wa Simba kafariki nyumbani kwetu, nimefurahi.
Unataka Manula awe kipofu kwa nini?
Manula, hakuna mwana Yanga anayopenda Simba. Ni bora hata apende maiti kuliko kupenda Simba. Kwanza huyo aliyosema Simba akamzalisha yule mnyama afungwe. Narudieni tena. Kama wewe ni mwana Yanga una mawazo, unadaiwa kodi, sio mpaka kwenye pombe ndio kwenye mtaro. Chukua simu yako ya bando ya touch, tia bando, angalia story Kalala Mayele aliyokuwa anafanya, utafurahi roho bana. Utafurahi roho. Anakwenda Mayele. Mayele kwanza anapiga pasi Mayele, kanzu ya kwanza, kanzu ya pili, kanzu ya gol! Baraka Mpenja, nimemaliza Baraka. Customer Mayele kampiga Mwarabu goli la 4 kazalilishwa. Mwarabu atatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Mwarabu atatuambia Tanzania au Dar es Salaam barabara gani kubwa kati ya Mandela Road na Nyerere Road. Mwarabu atatuambia kikosi cha Yanga, timu yoyote tojitokeza ituite kwake, yoyote hata mara cheza Ronaldo inakufa. Hii sio Yanga, ni majini. Kwanza kama kuna timu
hii sio Yanga,
yani labda Mungu aseme hivi mtafungwa Yanga, lakini Yanga tunafunga kila timu ituite kwake. Kwanza hata Yanga tukichukua wachezaji wetu tukawafunga vitambaa, tukakata na mguu, waingie wanafanya hivi, Simba nawekwa.
Iwe mvua.
Wengine wanafanya vipi?
Hata sisi Yanga wachezaji tukiingia kina Mayele wanafanya hivi na vitambaa wamefungwa, Simba nawekwa.
Iwe mvua.
Simba sio timu. Liwe gari bovu, lisiwe bovu, lazima lisukumwe tufike tunakotaka. Yanga ya mwaka huu imetufurahisha. Kikosi cha Yanga, kikosi cha Yanga duniani, kila mwana Yanga atafufuka nacho mbinguni.
Kabisa.
Washabiki wa Simba wote motoni, wa Yanga peponi.
Kabisa.
Hii ndio Yanga. Kama wewe ni mwana Yanga, kama wewe ni mwana Yanga, jijua hauna dhambi. Ushasamehewa mbele na nyuma.
Kunywa na Yanga juu.
Narudia tena. Kama kuna timu haina rais, washabiki wake hawana akili.
Shetani, maneno yote unatoa wapi hiyo? Mechi bado.
Sio maneno, mimi sisi tushacheza mechi. Mayele haya, nani tunampa shilingi ngapi? Milioni 700. Mayele je? Ukimwangalia Morrison? Narudia tena. Yanga kama Yanga, hata waingia wachezaji wanne, Simba waingia 30 wanawekwa. Kwanza wachezaji wa Yanga wote wana miaka 18 mpaka 14. Wa Simba wana 60. Simba ni timu, hata Kandondo Cup wa Manzese wale Simba wanamweka. Simba sio timu. Mungu naomba washabiki wa Simba wote wawe mbilikimu. Naomba washabiki wa Simba wote wawe vilema. Naomba washabiki wa Simba wote wafariki. Hakuna mwana Yanga anayopenda Simba. Hayupo duniani mwana Yanga anayopenda Simba. Kama kuna mwana Yanga anapenda Simba apimwe akili atakuwa amerogwa. Simba sio timu. Nawaambiani kingine. Simba sio na watukana. Ahmed Ally Simba itakuvua nguo. Ahmed Ally msemaji wa mkuu wa Simba, Simba itakudhalilisha, ni bora amie Yanga. Angalia wengine walivyoona mbovu akaiyama. Haji Manara unajua kani aliona hii ni mbovu. Kikosi cha Simba, narudia tena. Hata vile vitoto vya chekechea vile vidogo vidogo vinaweka. Nimeshasema Sako tomboi. Manula atakuwa kipofu muda sio mrefu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mungu nakuomba jameni ya Arabi. Naomba Simba shuke daraja kabisa, isiwepo kwisha, mimi itoke kabisa Tanzania. Kwanza Simba ibadilishwa jina inaitwa Dulisaki. Simba ibadilishwa jina inaitwa Baba Levo. Simba kuna kitu. Kuna mwana Yanga anapenda Simba hapa yupo?
Hamna.
Piga makofi kwa bosi JSM.
Oyo! Oyo! Sasa nakwambia
Asante.
Goli 4 zinatosha. Kwa goli 4 zinawatosha. Ndio mwendelezo wetu wa kichapo, yani goli 4 zinawatosha. Zinawatosha kama kawaida. Wao wamekuja kuzurura, sisi tunapiga goli 4 tunatulia. Kule sisi tunaenda kudefense tunatulia, tunalinda ushindi wetu. Kwa hiyo ushindi lazima kwetu sisi. Yaani hiyo haina kulemba yani.
Goli nne zinawatosha. Popote watakavyokuja, goli nne kama kawaida lazima wakae. Kama kawaida kutetema lazima tuteteme yani kwa siku ya leo yani.
Kujiamini kiasi hicho kwamba leo tunafunga.
Najiamini kutokana na timu yangu ilivyokuwa bora yani. Cha kwanza kabisa timu yangu ni bora kuliko hata wao. Na cha pili hapa ni kwetu, lazima nitumie advantage kama hii kuweza kuwaadhibu wenzetu, lazima tuwapie goli nne kama kawaida yani. Ndio.
Watu wanakuambia Al Hilal wamekuja wamejipanga, ni timu kubwa itapata matokeo leo.
Kujipanga ni kawaida, kila timu imejipanga, lakini katika kujipanga kuna kuzidiana. Kumbuka hapa ni nyumbani na kila zana na kila aina ya kufanya vyovyote vile mpaka nipate ushindi kwa siku ya leo. Kwa ushindi kwa maka siku ya leo ni lazima. Huyo ni mgeni tu, mgeni hawezi kutawala nyumbani hata siku moja. Yaani mtu hawezi kuja kwako hapa akutawala. Unaweza ukaingia ndani ukachukua hata pango ukampiga nao maadamu akafa. Kwa hiyo kuchinjwa ni lazima kwake yeye yani.
Ushindi lazima. Naona mapema ndani ya dimba la uwanja wa Mkapa.
Bana, hii ndio inaleta tahadhari kwa tayari Al Hilal aka yule Mwarabu mweusi kashakufa tayari.
Leo unaiona Yanga kwenda kupata matokeo kwenye mechi ya leo?
Matokeo leo si haba, tutashinda goli 4 au 5. Sababu kutokana na uhaba wa kikosi ambacho tulichokuwa nacho cha msimu huu. Hichi kikosi sio kikosi ambacho unachokifikiria miaka ya nyuma. Hichi kikosi ambacho kimekuja kupambana, kijue kwamba wapi tunapoenda, wapi tunapoelekea. Huu ni msimu wetu, miaka yetu, mwaka wetu ambaye wa kutujuza kuwa tumeamua, na kama kuliamua basi ndo kama hivi unavyoona leo hii. Nahakikisha mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu wa Dar es Salaam Young Africans, tuingie uwanjani, tuisapoti timu yetu, tusimame mwanzo mwisho kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Hili pale Al Hilal tutapompiga goli 4, basi nafikiri kwamba tunaishangaza dunia yote kiasi kwamba huyo Ibenge huyo kazi yake ni kuongea tu, tunamjua tu kuongea maongezi, sababu yeye hachezi mpira na watu babaishi, si chochote si lolote. Si kikubwa kwamba tuingie uwanjani tukaisupport timu, tupambane.
Mwitikio wa mashabiki kwenye mechi ya leo unauzungumziaje? Mwitikio wa mashabiki?
Ebana, hii wamenipa faraja, hii wamenipa faraja kubwa sana, na nashukuru sana mashabiki wenzangu na wanachama wote wenzangu wa Dar es Salaam Young Africans kuja katika dimba la kwa Mkapa kuja kumuidhinisha Al Hilal. Hii ndio inavyotakiwa. Haiwezekani wewe ushinde kuja kuiangalia Yanga kwa shilingi 3000 au 10,000 au elfu ngapi. Huo utakuwa uongo. 3000 shida kuja kuzunguruka kuja kuiangalia. Wewe utakuwa mchawi, wewe utakiwa ukae hapa Tanzania hii uondoke kabisa. Uje hapa zima TV, njoo iangalie Dar es Salaam Young Africans inavyomtwanga huyu Al Hilal goli 4. Yani hii ndio inavyotakiwa. Mimi nawashukuru sana mashabiki wenzangu. Ila kikubwa nawaambia mashabiki, sio unavyojiona kwamba hapa nje umesimama, basi uwanjani ufike vile vile usimame mwanzo mwisho mpaka dakika 90. Kipenga pie kashapigwa goli 4, basi shughuli inaisha. Chocho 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 mdogo yake mina pioyo. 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 Ile michezo aloicheza Real Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. Piga kelele.
Hey, hey. Hii ndio Yanga ya sasa.
Cha kuku.
Hii ndio Yanga ya sasa, sio kama Yanga ya zamani. Hii ndio Yanga ya sasa.
Bwana, wapi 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 wapi?